Sana hujaamini matokeo hayo ambayo umeyapata.
Kwa kweli sijaamini na wala sijayategemea. Yaani hii inatufundisha kwamba viongozi wetu kwenye usajili wapambane kwenye mastreka. Yaani huu mwaka huu tumepambana, mimi nasema tumepambana vya kutosha. Laiti tungekuwa na striker sasa hivi tuko mbali sana. Ligi hii tungecheza kama tulivyocheza mwaka jana, sisi tuko mbali sana. Yaani mwaka huu kilichotuangusha ni striker, hata mpira leo umeuona ni striker tu. Ina maana sisi tungepata goli nyumbani nyingi, leo tulikuwa tunafuzu. Au tungepata mtu wa kuforce goli, tungepata hata moja, tungekuwa tunafuzu. Yaani hilo mwakani tutaingia tena kwenye michuano hii. Kinachotakiwa viongozi wetu wawe serious kwenye kusajili mastreka wenye njaa wanaohitaji magoli.
Lakini michezo hii inatumika mbinu zaidi, kwa maana hata Simba hapa Orlando aliweza kuwasumbua, lakini Simba naye kule ameweza kuwasumbua kabla ya kadi nyekundu kupatikana.
Mimi nahisi sisi tumewasumbua zaidi, kwa sababu wao wangekuwa wanashambulia, wangekuwa wanazuia kama tulivyozuia sisi. Sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga kwa sababu tulikuwa tuna watu wa kupenya penya. Wale hawana watu wa kupenya penya. Ndio maana umeona mwishoni ndio akaja kutukamata. Lakini mimi sijaona, sio wakali kihivyo. Mimi nilivyokuwa najua kama mnavyowasikia kina Kaizer Chiefs sijui Mamelodi sijui nani, we Simba ikatoa ugenini bila moja moja bila. Kweli kwa mpira huu tungekuwa sasa hivi tunajua tunachezea 3-5 ndio tulikuwa tunawaza, lakini Simba wamepambana mpaka dakika ya mwisho. Kikubwa ni striker tu. Hata kwenye ligi yetu ya ndani inachotuangusha ni striker tu, hakuna kitu kingine. Wachezaji wanapambana kwa hali, kwa jasho, kwa kila kitu, lakini wa mwisho wa kumalizia kupata magoli sisi hatuna. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu kwa kitu chochote.
Tunaona matumizi ya VAR yalikuwa kama yanawapa pressure wana Simba ambapo mlikuwa mnaangalia mpira. Vipi? Umeridhishwa nayo utendaji wake?
Tumeridhishwa nayo kwa kweli, angalau kwetu walisema ilizima, kule kwao wamewaka, wameona kila kitu. Yaani vitu ambavyo ni clear. Mimi nasema light ingekuwa hamna VAR, ungesikia ile penalty, ungesikia ile ya alomkanyaga nani Mugalu alomkanyaga, usengine kocha asingeiona, asingempa kadi nyekundu Mugalu. Kwa hiyo kiukweli inasaidia kama refa akitumia vizuri au na wale waendeshaji wakitumia vizuri. Kama akitumia tofauti haina msaada.
Umeridhishwa, umefurahishwa na timu yako au una lawama yoyote?
Sina lawama kwa mtu yoyote, sina lawama hata kwa Mugalu, sina lawama. Ile ni sehemu ya mchezo, kukosea kupo na amekosea, amepata adhabu. Kwa hiyo sina lawama ya aina yoyote. Mimi nachosema wachezaji wetu warudi, tupambane, turudi kwenye ligi, tujue tunafanyaje kuhusu kutetea ubingwa wetu. Mimi bado na imani ubingwa bado tunaweza kupata.
Tufanye na.